From 255 kwenye anga la kimichezo leo, mwanaspoti wako nimekuletea hili la kuhusu mfanyabiashara maarufu Manji kurudi Yanga, ambaye hapo awali alikuwa mfadhili wa Yanga na mwenyekiti wa klabu hiyo. Je, anarudi kama nani na atakuwa na nafasi gani kwenye uongozi wa timu hiyo? Baki na mimi nikupe taarifa yote juu ya hili. Lakini nianze kwa kushukuru wale ambao tayari wamekwisha subscribe na kuwa wanafamilia wetu wa Limo Media. Halafu pia nirudi kwa wale ambao bado hamjajiunga nasi, niwaombe mjiunge nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Tukimwongelea mfanyabiashara Manji na Young African, basi tunajua wazi mashabiki wanafurahi kiasi gani na lipi hasa wao wanalitaka juu ya Manji kurejea Jangwani. Inafahamika na iko wazi kabisa, mashabiki wengi na wapenzi wa Yanga wanatamani sana Manji kurejea Yanga. Hii ni kwa sababu kipindi Manji akiwa Yanga, Yanga ilikuwa na mafanikio makubwa, ikishinda ubingwa mara nyingi na ilikuwa ikipiga mpira wa uhakika karibia kwa kila timu iliyokutanaga nayo. Manji alikuwaga mwenyekiti wa Yanga, lakini pia alikuwa mtu aliyesapoti sana timu hiyo kwa kipindi kile, akitoa michango yake mikubwa ya kifedha kwa timu hiyo ambayo ilisababisha timu hiyo kuwa inaweza kujiendesha na kufanya vizuri kwenye ligi mbalimbali. Hili ndilo kubwa na la muhimu ambalo linasababisha mashabiki wengi wa Yanga kumtaka Manji kurejea Jangwani, wakiamini timu itafanya vizuri zaidi. Ambapo kwenye mchezo wa mwisho kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, tuliona baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Yanga wakiongea mbele ya waandishi wa habari kuwa wanaimani Manji anawasikia na wanaimani anarejea Yanga, hivyo wanamkaribisha sana na watampokea tena kwa mikono miwili. Walipoulizwa kuhusu GSM, walisema GSM wanawaheshimu sana na wana imani kubwa nao pia, ila wanatamani zaidi Manji arejee ili aje aungane na GSM, alafu wote kwa makubaliano mazuri na mikataba wawekeze kwa Yanga ili Yanga iwe na uchumi mzuri zaidi. Baada ya hayo ya mashabiki wa Yanga, wachezaji wa zamani wa Yanga na baadhi ya wazee wa Yanga kuonyesha nia ya dhati ya kumtaka Manji kurejea, huku akikiri watampokea kwa mikono miwili, zilifanyika jitihada za kumpata mfadhili wa Yanga wa sasa GSM ili kumsikia je, yeye anasemaje kuhusu taarifa za Manji kurejea Yanga, huku wengi wakionekana kumtaka sana kurudi Jangwani. Mambo yalikuwa hivi, mwenyekiti huyo wa makampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed GSM alifunguka kuwa uwekezaji wake ndani ya klabu ya Young Africans, lengo kuu ni kuona timu hiyo inaondoka katika changamoto za kiuchumi na kuweza kujitegemea. Ikumbukwe kuwa Ghalib au GSM amekuwa mtu muhimu sana kwa Young Africans tangu msimu uliopita. Kampuni yake ilihusika katika usimamizi wa timu pamoja na kuchukua jukumu la kusimamia mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. GSM pia ina makubaliano na Yanga kusimamia mauzo ya jezi pamoja na bidhaa nyingine zenye nembo ya Young Africans. Ghalib alibainisha kuwa hakuna faida kubwa anayoipata Young Africans, lakini yote anayoyafanya ni kwa ajili ya mapenzi yake kwa klabu hiyo kongwe katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ukija na wazo la kupata faida kwenye timu zetu hizi unajidanganya. Tunasaidia hizi timu kwa sababu tunazipenda. Ndio maana tumewaleta La Liga ili kujenga mfumo imara utakaokuwa na manufaa huko mbeleni. Hayo aliyasema Ghalib katika mahojiano ya ana kwa ana na mwanahabari Plivad Nino. Aidha, kwenye swala la tetesi za Manji kurejea, Ghalib alifunguka pia haya. Alianza kwa kusema kuwa yeye kama yeye anawaalika wawekezaji wengine wenye nia ya kuisaidia Young African wajitokeze ili waunganishe nguvu kutengeneza taasisi imara. Nimezisikia taarifa za Manji Yusuf kutaka kurudi Young Africans. Binafsi nimefarijika sana. Kama akirudi, ujio wake utakuwa msaada mkubwa kwa club, lakini sio Manji tu, yeyote mwenye nia ya dhati ya kuisaidia Yanga aje tuungane kwa pamoja, kwani mshikamano huleta maendeleo maradufu. Mtazamaji wangu, lakini pia mwanaspoti, hayo aliyesema mkurugenzi wa makampuni ya GSM ambaye ndiye anaidhamini Yanga hivi sasa, akionyesha pia kumkaribisha Manji, lakini pia wawekezaji wengine wowote wenye nia ya kuisapoti Yanga, akisema wanakaribisha sana. Mtazamaji wa Limoz, hilo ndilo lilojiri kunako upande wa michezo. Kwa waliokuwa na maswali kuhusu GSM watafanya lipi kama Manji akirejea Jangwani, au GSM walikuwa wanalichukuliaje hilo la Manji kurejea? Hapa tumepata jawabu kwa GSM nao wako tayari kumpokea Manji kama akirudi. Wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hivyo tu usishangae muda wowote kumuona Manji akirejea Yanga. Sasa ni kuache swali wewe mshabiki wa mpira, wewe unaona Manji akirejea Yanga arejee kama nani? Mwenyekiti kama alivyokuwa awali, mfadhili tu kama GSM, au awe mwekezaji kama Mo alivyo kwa Simba? Niachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni mwanamichezo wako Princess QL17. Usisahau kusubscribe ili kuwa pamoja na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.